Yesu amefufuka, amefufuka kweli kweli. Ako nikae Bwana weponi mwa Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Pasaka ya mwaka huu iwe ya utofauti, na lazima iwe ya tofauti. Haleluya! Maanake Kristo Yesu ameshinda. Yesu ameshinda yote. Wanadamu wangeweza kuyashinda mambo mengi, lakini jambo la mauti ni Yesu peke yake amelishinda. Haleluya! Jambo la kufa na kufufuka ni Yesu peke yake amefanya nini? Ameshinda. Na kwa nini tunawacha vyote tumfate Yesu? Ili na tuje tushinde nini? Mauti. Sema niko hapa ili nishinde mauti, nishinde kufa. Ndio maana nimemfuata Kristo, kwa sababu kama Kristo angekuwa amezaliwa akafanya yote aliyoyafanya, lakini yasife na kufufuka, imani yetu ingekuwa bure. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ufufuko unatupa ushindi wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufufuko peke yake unatupa ushindi wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo aliyekomaa, aliyeokoka akakomaa, anapenda miujiza, lakini anajua miujiza ina mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapenda mibaraka, lakini baraka zote zina mwisho wake. Lakini aliyeokoka kweli kweli analo tumaini la kwenda kuishi milele mbinguni na nani? Na Mungu. Sasa tumaini hilo, njia ndiyo nani? Kristo Yesu. Imani yako inakuwa na nguvu kwa sababu gani? Unajua jamani, ninayemwabudu mimi, ninayemfuata Kristo Yesu, alikufa akafufuka, anaishi milele. Haleluya. Tusibakie kuwa Wakristo wachanga. Natafuta muujiza. Ni kweli muujiza ni mzuri, baraka ni nzuri, lakini waliobarikiwa wengi, wengine hawapo, si ndio? Na hata ukibarikiwa na vingi, siku ya kuondoka unapakia kwenye makontena unaenda navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la msingi la ushindi wa Kristo katika ufufuo siku ya leo likupe mtizamo mpya katika maisha yako. Mambo unayoweka bidii ni yapi?